Ndani ya mto Jordan, kila aina ya ukoma iliyoletwa lakini katika maisha yako ibakie mto Jordan, na maadui zako wabaki humo ndani katika jina la Yesu. Na kama vile unavyovuka kutoka mto Jordan, Yesu alipotoka mto Jordan, Roho Mtakatifu alishuka. Nasema biashara inashuka juu yako, na ndoa na uchumi na afya na wokovu katika jina la Yesu. Unapoingia ndani ya mto Jordan, ingia kwa imani, toka kwa imani, na uende ukafanikiwe katika jina la Yesu. Mpe maji mara saba. Over. Chukua hiyo fimbo kwake, mtoe mto Jordan, mwache sasa tembee, mwache tu atembee mwenyewe. Tembea, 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 njoo, njoo, umekuwa mzima katika jina la Yesu. Tembea, panda hapo, vuka tu mwenyewe, umekuwa mzima, hautashikwa tena na paralyze, imeisha. Tembea tu, tembea tu. Ungekuwa unashangilia kule, upokee muujiza wa instant. Kaingia mto Jordan akiwa na fimbo yake amebebwa, lakini katoka mto Jordan anatembea. Tembea tu, tembea, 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 umekuwa mzima katika jina la Yesu. Tembea tu. Huyu alikuja na nani? Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Napooza.
Na mapooza. Yaani amepooza kwa muda gani?
Ni miezi 5 sasa hivi.
Miezi 5 saizi. Alikuwa anatembelea fimbo. Hawezi akatembea bila fimbo.
Ndio.
Nini kimetokea saizi?
Anatembea bila fimbo.
Huyu ni nani wako?
Ni anko wangu.
Ni anko wako. Alikuwa hawezi kutembea bila fimbo. Baada ya kuingia mto Jordan na kutoka, nini kimetokea?
Anatembea bila fimbo.
Anko anaitwa nani?
Ali Mwananobe.
Anaitwa Ayo Mwananombe. Ayo Mwananombe, Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unatembelea fimbo.
Ndiyo,
Bila fimbo huwezi kutembea.
siwezi,
Nini kimetokea?
natembea.
Alitembea sasa katika jina la Yesu.
Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu.
Nani kakuponya? Nani kakuponya?
Yesu.
Piga kelele, sema Yesu, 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 Yesu.
Aimbe sifa zake amalize zote. Ufahamu uko juu sana.
Cheza, cheza.
Yeye ni kisima cha maji ya uzima. Yeye ni kisima cha maji ya uzima. Jina lake ni kubwa sana yeye. Jina lake ni kubwa Mungu wetu. Jina lake ni kubwa sana yeye. Jina lake ni kubwa Mungu wetu.
Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Ayo ameteseka na roho ya paralyze kwa miezi 5. Na hapa amekuja amebebwa, anatembelea gongo. Lakini mara mwisho niliposoma Zaburi ya 23 inasema gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Yesu amemfariji Ayo. Mara tu baada ya Ayo kuingia mto Jordan, ameingia na fimbo yake, kaacha fimbo mto Jordan. Na wewe sasa baada ya kuingia mto Jordan, Ayo ametupa fimbo. Tupa fimbo yako chini. Tupa. Kwa heri.